Karibu sana mtazamaji wa ITV. Leo ni mwendelezo wa kipindi chetu cha Ijue Sheria ambapo mada yetu ni mamlaka ya kimahakama. Na kama ambavyo tulizungumza kipindi kilichopita, utakuta kwamba mahakama zina uwezo kikatiba na kisheria za kutenda haki, za kutoa haki. Kwenye mgawanyo wa madaraka katika mihimili ya dola, ibara ya 4 na ibara ya 107A ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1977 kama ilivyofanyiwa marekebisho mara kwa mara, mahakama ndiyo muhimili pekee wa kutoa haki. Na tukaona kabisa kwamba mlolongo mzima ama utoaji wa haki unavyokuwa. Sasa tunaendelea na kipengele cha utoaji wa haki kwenye mashauri ya madai. Kwenye mashauri ya madai nimesema kabisa kwamba ushauri ya madai ni kama vile mashauri ya kazi, mashauri ya ardhi na nyumba, mashauri ya talaka, mashauri ya ndoa, mashauri ya mirathi, mashauri ya kutengana, mashauri ya mikataba, biashara, mashauri ya aina mbalimbali. Na nikasema kwamba mahakama zimegawanya madaraka mbalimbali. Nimesema kabisa kwamba sasa kuna sub-registry kwa watu wa Dar es Salaam, kuna Temeke sub-registry kwa ajili ya mirathi na ndoa. Lakini pia kuna mahakama kuu kitengo cha biashara, kuna mahakama kuu division ya kazi, na kuna mahakama kuu main registry, na kuna mahakama kuu Dar es Salaam district registry, registry ya Dar es Salaam. Sasa nitakwenda kwenye kujadili pia, nikajadili pia changamoto za utoaji wa haki mahakamani. Nikazungumzia swala mapingamizi na shauri la mkisa biskuti kwamba sasa mashauri ni vizuri yakajikita kwenye mambo ya msingi kwamba ni mamlaka pamoja na ukomo wa wakati, time limitation.
Mashauri mbalimbali yanawasilishwaje mahakamani?
Una shauri la ndoa, una shauri la kutaka kutengana, una shauri la mirathi, una shauri la kibiashara, una shauri la ardhi, una shauri la biashara ama madai kadha wa kadha, unawasilishaje mahakamani? Tuanze na civil cases, yani madai kesi ama mashauri ya kimadai ambayo yanaongozwa na sheria sura namba 33 ya sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania sura ya 33 mapitio ya mwaka 2019, ambapo kanuni zinazungumza kwamba mashauri ya madai, unamdai fulani, unamtaka kulipe fidia, amekufanyia defamation, amekutukana, amekudhalilisha mbele za watu, amekuandika vibaya kwenye mitandao ya kijamii, amekuandika vibaya kwenye social media, amekukashifu, unamdai pesa zako hakulipi, ulimkopesha mkopo, benki na kudai au wewe unaidai benki, imekufanyia vitu visivyo kwa makubaliano ya mteja na benki. Kuna vitu kadha wa kadha ambavyo vinaunda mashauri ya madai. Na mashauri ya madai sharti yaanzie ngazi ya chini kama nilivyosema. Kwa mfano, kwenye mfumo wa mahakama zetu Tanzania, tunayo mahakama ya mwanzo kwa Tanzania bara, tunayo mahakama ya wilaya, mahakama ya hakimu mkazi, mahakama kuu na mahakama ya rufaa. Hauwezi ukaenda mahakama ya rufaa kudai kwamba nataka kutengana na mume wangu, ama nafungua shauri la mirathi, mke wangu kafariki ama mume wangu kafariki ama babu amefariki, tunataka kufungua shauri la mirathi mahakama ya rufaa, kwa sababu tu eti mahakama ina uwezo wa kusikiliza mashauri ya namna hiyo. Hapana, nimesema kabisa kwamba swala zima la usikilizaji wa mashauri ya kimadai ama hata kama ni mashauri ya jinai yana utaratibu wake, na kifungu cha 13 cha kanuni za mwenendo wa mashauri ya madai kinasema kwamba madai yaanzie mahakama za chini, na kitakacho kuongoza, umemshtaki unamdai amkulipe milioni 50, milioni 300, milioni bilioni 2, bilioni 5 au trilioni, ndiyo itakayo determine uanzie mahakama gani. Lakini pia aina ya shauri, kama ni la ndoa, shauri la ndoa linaanzia mahakama yoyote ile. Kwa mfano, Unaweza ukaanza mahakama ya mwanzo kwa ajili ya shauri la ndoa, inaruhusiwa. Unaweza ukaanza mahakama ya wilaya au mahakama ya hakimu mkazi au mahakama kuu, inaruhusiwa, isipokuwa huwezi ukaenda shauri la ndoa mahakama ya rufani. Lakini pia kwa mashauri ya mirathi, baba amekufa, mjomba amekufa, babu amekufa, bibi kafa, kuna mali kaacha, kuna watu kawacha wanaomtegemea, tukafungue wapi tupate mandate ya kukusanya mali na kulipa madeni na kusonga mbele kama familia. Utaanzia kama alikuwa ni Muislamu, utaanzia mahakama ya mwanzo, utakwenda na kama alikuwa ni Mkristo, utaenda mahakama ya wilaya, mahakama ya hakimu mkazi au mahakama kuu. Lakini pia kwa mashauri ya kawaida, biashara na kadhalika, ambayo tunasema kwamba defamation cases, kesi za udhalilishaji, kesi mbalimbali za madai, mikataba, mikopo, utakwenda kwenye mahakama za kawaida ambayo kama ni milioni sio zaidi ya milioni 35 ni mahakama ya mwanzo. Kama ni milioni mpaka 250 kwa 300 utaenda mahakama ya wilaya au mahakama ya hakimu mkazi, na kama ni milioni 350 na kuendelea utakwenda mahakama kuu. Sasa utapelekaje shauri hususani mahakama ya wilaya, hakimu mkazi na mahakama kuu? Unawasilishaje shauri lako? Ndugu mtazamaji wa ITV, sheria inazungumza kwamba uwasilishe madai yako ama shtaka lako, uwasilishe hati ya mashtaka ya shauri lako ambayo inajulikana kwa jina la plaint. Na kama huwezi kufahamu lugha ya kisheria, kufahamu lugha ya Kiingereza, ni vizuri ndugu mtazamaji wa ITV ukawaona mawakili ambao wamezagaa sana kwa sasa hivi Tanzania nzima, wapo kwenye miji mbalimbali. Hata kama uko wapi, Kantalamba ndani ndani, Sumbawanga, nenda pale Sumbawanga mjini utaweza kukutana na wanasheria. Kama uko ndani ndani, uko wapi Peramiho, nenda pale Songea mjini utakutana na wanasheria wakushauri. Unaweza ukawa na shauri zuri, umedhurumiwa mali yako, umemkopesha mtu amekukana kwa mkataba unao, na una ofisi ama kampuni ambayo ni kweli inakopesha kwa riba na imesajiliwa na BOT na imeipa kibali, basi unaweza ukakosa haki yako pale tu ambapo utakosea kufremu kesi yako na kuiwasilisha mahakamani. Sheria inataka uende na kitu kinaitwa plaint, na huko uzungumze wewe ni nani, jizungumze wewe unayeshtaki ni nani, na umzungumzie yule anayeshtakiwa ni nani na anwani yake na mahali anapoishi. Na kama haiwezekani kuestablish mahali anapoishi, uzungumze walau kwenye ile nyaraka kwamba huyu ni fulani bin fulani, mahali anapoishi itajulikana baadaye kwa watu wa kimahakama watakaopeleka nyaraka kwake. Lakini pia kitu kingine, ueleze sababu ya shtaka, cause of action, ni nini ambacho unadai, kwa ajili gani? Kwa mfano, umeingia Juma na John wameingia kwenye mkataba wa kibiashara, mkataba umevunjika kwa sababu Juma kakimbia na zigo la pesa. Basi unakwenda mahakamani kushtaki kwamba tuliingia makubaliano ya kibiashara na mkataba ni huu, lakini mwenzangu kakimbia na pesa na biashara haijaweza kufanyika. Hiyo ndiyo cause of action ama sababu ya kumshtaki. Lakini pia uzungumzie, lazima uwasilishe nyaraka ambazo zinashadidia maelezo yako, nyaraka zote ambazo unataka kuzitumia kwenye shauri, kwamba Zwena amenidhulumu, Juma amenidhulumu, sisi tuko kwenye ushirika wetu wa biashara, tuko kwenye SACCOS yetu ya Manzese, Manzese SACCOS, tunafanya biashara lakini wenzetu wametudhulumu. Peleka nyaraka kama vile katiba ya SACCOS hiyo ya Manzese, peleka katiba, peleka kanuni za ukopaji na ukopeshwaji kwenye SACCOS hiyo ya Manzese. Kwa hiyo ni lazima uwasilishe nyaraka pia ambazo utazitumia. Kwa mfano, kama mliwahi kuandikiana barua, kama mliwahi kujibizana kwa email, ni barua pepe, kama mliwahi kutumia kwenye group lenu la WhatsApp, print zile nyaraka za WhatsApp ziwasilishe kule mahakamani. Usiseme kwamba mambo haya ni mambo madogo. Na ndio maana sheria ya TCRA muda wote wanasema muwe makini. Nyaraka hizo ambazo mnatumiana kwenye WhatsApp, unaweza ukawa unazituma kwa utani, lakini ni ushahidi. Sheria mwaka 2018, the electronic evidence, sheria ya ushahidi wa kimtandao inatumika. Kwa hiyo kama kuna barua pepe, kuna faxi, kuna WhatsApp, kuna message za kawaida mlitumiana, ziprinti ziwasilishe kwenye shauri lako. Lakini pia kitu kingine ambacho mahakama inataka ili iweze kufikia maamuzi ya haki, basi eleza historia nzima jinsi ilivyo kwenye chronicle order, nani kwa mpangilio sahihi unaoleta mantiki.
Kwa mfano, anza ukishawaelezea, unapoanza kusema na mshtaki kavunja mkataba, anza kushuka sasa kwamba mkataba huu ulikuwa wa mwaka gani, masharti ya mkataba huu yalikuwaje, wajibu wa kwangu ulikuwa hivi, wajibu wake ulikuwa hivi, yeye kavunja mkataba huu, nilimkumbusha kwa barua hii, nilimkumbusha kwa barua pepe, nilimkumbusha kwa message ya kawaida, nilimwandikia barua na ushahidi ni huu. Kwa hiyo mpaka inafika mahali unasema kwamba baada ya mimi jitihada zangu na za mwanasheria wangu ama za shehe wangu ama mchungaji wangu kumbembeleza ifikie mwafaka kwa amani, imeshindikana na hajaweza kulipa ama hajaweza kukompensate ama hajaweza kuniomba msamaha kwamba nilikuchapisha kwenye mitandao ya kijamii kinyume cha sheria na kinyume cha taratibu, nimekuathiri, aombe msamaha, hajaweza. Ndipo sasa unasema kwamba sasa niko mbele ya mahakama yenye uwezo kisheria nikiomba mambo yafuatayo. Lazima uoneshe pia kwamba mahakama hiyo unayokwenda kushtaki, kupeleka shauri lako, ina uwezo kisheria, sio ina uwezo kwa sababu wewe na mwenzako mnayedaiana mmekubaliana. Kwenye maamuzi mbalimbali, judgment za mahakama kuu na mahakama ya rufaa zilishazungumza na kuliweka swala hili vizuri kabisa kwamba parties they cannot negotiate on a jurisdiction to confer jurisdiction a court. Maana yake ni kwamba hivi, ndugu mtazamaji, pande mbili zinazodaiana, wadaawa hawawezi wakasema kwamba sisi shauri letu la ndoa tunalipeleka mahakama ya rufaa ya Tanzania na mahakama hii itakuwa tuna uwezo kwa sababu wanaweza wakatusikiliza. Hapana, hamwezi mkakubaliana ninyi kwamba sasa bwana, hebu tule njama twende tu mahakama hii iwe tuna uwezo. Unaona ni shauri la ardhi, ardhi hii ina uwezo wa milioni 50, milioni 200, unapeleka mahakama ya mwanzo Chamwino, hapo utakuwa umeliwa, utakuwa umepoteza muda. Ni vizuri ukatafuta wanasheria au mawakili ama maparalegals ambao wameshafundishwa, wameshakuwa trendi kuelimisha watu ama kuwapa ushauri wa awali watu mbalimbali wenye matatizo ya kisheria, ili waweze kukuelimisha vizuri zaidi maana ya mamlaka ya kimahakama, kitu ambacho tunakizungumzia leo. Sheria hii Order 7, yani kanuni ya 7 ya CPC inasema kwamba lazima uzungumze unaomba nini mahakamani. Nilikwisha kuzungumza na inajulikana kisheria kabisa wazi kwamba mahakama ya kisheria sio mjomba wako, kwamba ukienda unalia itakuonea huruma, itakwambia pole na kukufuta machozi. Unaweza ukaenda unalia mahakamani umedhulumiwa milioni 500 na mahakama inakwambia kesi yako ni mbovu na ulipe gharama za kesi, bado ukaendelea tena kulipa. Na lakini ni ukweli kabisa katika hali halisi umedhulumiwa milioni 500, lakini kutokana na nyaraka zako hukuziandaa kisheria, hukuzipridi vizuri, unaishia tu kusema mahakama hii nisikilize, nipe haki. Ipi? Huwezi kupewa mashauri hukumu mbalimbali za mahakama kuu na mahakama ya rufaa zimesisitiza jambo hili kwamba huwezi kupewa kile ambacho hujaomba. Yaani unapeleka shauri la ndoa mahakamani, shauri la mirathi, unasema mimi ni mtoto wa marehemu, nimenyang'anywa mali, nisaidieni. Tukusaidie kivipi? Lazima uzungumze, ndugu mtazamaji wa ITV. Hii mahakama hii inisaidie, initeue niwe msimamizi wa mirathi, initeue niweze kufanya ABCD, initeue mimi ndo niwe mwangalizi wa mali zote, initeue mimi kila kitu niwe ni mimi. Uzungumze. Uwezi ukapewa na mahakama kile ambacho hujaomba, hata kama ndiyo ni kweli mahakama inatakiwa kutenda haki, lakini haki hii inatendwa kwa mjibu wa sheria na taratibu. Watu wa mitandao wanasema vigezo na masharti lazima vizingatiwe. Hauwezi kupewa kile ambacho hujaomba. Kwa hiyo kule usisahau kwenye kuna aya maalum ambayo unaanza kuomba, ninaomba anirudishie pesa zangu kwa riba ya asilimia kadhaa ya kibiashara, ninataka mahakama imuamuru alipe gharama za shauri, ninataka mahakama iamuru abomoe nyumba yake kwenye kiwanja changu, ninataka mahakama iamuru anijengee nyumba mpya, ninataka mahakama iamuru kwamba mali alizochukua mali za baba azirudishe, inataka vitu mbali kadha wa kadha kisheria unaomba. Na baada ya hapo sheria inasema hivi, lazima udhibitishe, uverify, thibitisha kwamba ni kweli maelezo yote uliyoyatoa ni ya ukweli na kweli tupu, kwa sababu ni marufuku, ni kosa la jinai kuongea uongo kwenye vyombo vya dola. Ni kosa la jinai. Watanzania wenzangu, watazamaji wa ITV, ni marufuku kudanganya mahakamani.
Ukijulikana unadanganya, tayari umeanza kujipunguzia kutokuaminika, na majaji au mahakimu akishakuona we ni muongo muongo, utapeleka kesi nyingi, utaendelea kudunda, kwa sababu wanakuwa wanasema huyu kesi zake mara nyingi huwa ni za uongo. Kwa hiyo wanakuwa wako makini sana na wewe, kila aya, kila nukta na kila semikoloni watakuwa wanaiangalia kwa miwani mizuri zaidi iliyosafishika, kwa sababu wana tayari wana tendency yako kwamba wewe uwaga uko na tatizo fulani fulani. Kwa hiyo ni vizuri ukathibitisha, na baada ya kuthibitisha, kanuni ya sita kanuni ndogo ya 14 inasema kwamba nyaraka hiyo ya kimahakama isainiwe na wewe mwenyewe mdaawa au wewe na pamoja na wakili wako kama yupo. Kama huna wakili una saini wewe. Lakini sasa inatokea wadaawa wengi akishakuwa na wakili anasema wakili wewe maliza kila kitu, maliza kila kitu. Tukumbuke kesi ama shauri hilo si la wakili, kiasi cha kwamba ukishamlipa unamwachia kila kitu. Tukumbuke wakili naye ni mwanadamu, wakili naye ana familia yamkini, wakili naye ana majukumu ya kijamii, ya kitaifa na majukumu mbalimbali. Kwa hiyo usije ukamwachia tu ukarelax. Kumbuka kabisa kwamba kesi inapokwenda mahakamani, kila mara ambapo nyaraka inatakiwa kuingia mahakamani, hata kama una wakili, kumbuka na wewe unatakiwa kusaini pamoja na wakili wako. Lakini pia kama unampa mamlaka ya kukusainia, basi wasomi wanasheria, wasomi mawakili, mnafahamu kile ambacho huwa kinatakiwa kuandikwa hapo ni certificate of urgency, kwamba nimeruhusiwa kusign pleadings hizi na mteja kwa mujibu wa kanuni ya 6, amri ya 6, kanuni ile ya 14, ninaruhusiwa kusaini, na hapo kunakuwa hakuna tatizo. Na baada ya hapo kada itasainiwa online, inakwenda online. Baada ya online kuwa admitted, utaenda kuzipeleka original au utazipeleka hard copy, zitafailiwa na kesi yako itakwenda for admission, itapewa namba. Na baada ya hapo kupewa namba, utaandaliwa summons. Na hapa, ndugu mtazamaji wa ITV, ndipo kwenye matatizo. Watu wengi wanalia mahakamani leo kwa sababu ya summons. Unachukua summons unakwenda kulala nayo, siku ya kesi unakwenda kudanganya mahakamani kwamba hayupo au amekataa. Unapewa notice ya kutangaza kwenye gazeti, substituted service, unakwenda kutangaza kwenye gazeti. Mwenzako kumbuka, yuko kule Itiso, yuko Izava, yuko huko Chinangali tu Mwegamile, amelala, hajui magazeti wala hakuna magazeti. Anakienda mjini ndo anayaona kwa mwezi mara moja, lakini hayajui hayo magazeti yanayoitwa sijui Mwananchi, hajui gazeti la Uhuru, hajui hayo magazeti. Unakwenda kuchapisha summons kwenye gazeti. The moment ukishachapisha, ukipeleka tu mahakamani ni evidence kwamba umemsevu. Mahakama inaendelea kusikiliza shauri upande mmoja, ex parte hearing. Inapomalizika ex parte, unaanza kwenda kukazia hukumu. Ukienda kukazia hukumu, ndio huyu mtu anashtuka, hey, nyumba yangu imekamatwa inauzwa kwa sababu sikuenda mahakamani. Ndipo anashtuka, mbona sikupata summons? Sasa utaratibu wa summons, ndugu mtazamaji wa ITV, ni hivi. Ukisha kupewa summons, kwanza si wewe mwenye jukumu la kumpelekea summons unayemdai, ni jukumu la maafisa maalumu waliokasimiwa majukumu na mahakama, court process server. Hawa ndio wenye mamlaka ya kupeleka summons na wana kiapo maalum cha kula kwamba ni kweli nimekwenda nyumbani kwa bwana Kuchizula Chinangali tu sijamkuta, au nimemkuta amekataa, atakula kiapo, kitarudi kwa jaji au kwa hakimu. Lakini kitendo cha wewe mwenyewe kupeleka summons kwamba sijamkuta, kumbe utaki hata una ugomvi naye na una mawasiliano naye mabaya, una mahusiano mabaya, obvious utataka mechi ya upande mmoja ili uonekane umeshinda kwa penalty ambayo golikipa hayupo kwenye goli, alafu unajitangaza bingwa, unajitangaza, unajivika mwenyewe, unajivika ngao ya jamii, unafanya mambo kadha wa kadha, lakini mwisho wa siku utatembea na decree ambayo itakuwa inapingwa usiku na mchana kwamba ulipata haki ya upande mmoja, mimi sikusikilizwa. Kwa hiyo ataanza mwenzako kutengua. Kwa hiyo summons na utaratibu wake, na kama unamfahamu ni vizuri ukamwelekeza wakili wako ama maafisa wa mahakama ambao wamekasimiwa jukumu la kupeleka wito wa mahakamani, wakampelekea huyo mtu nyumbani kwake ama kwenye biashara yake. Na ikishindikana, usiombe kutangaza kwenye gazeti kwa haraka. Ikiwezekana, tumia viongozi wa serikali za mtaa, tumia mjumbe wa serikali ya mtaa, mwenyekiti wa kitongoji, mwenyekiti wa kijiji, veo weo, tumia viongozi mbalimbali waweze kumpata, ili kuogopa shauri kwenda upande mmoja.
Na baadaye ikaonekana kwamba huyu mtu hakuja mahakamani kwa sababu alikuwa na sababu za msingi kwa mjibu wa amri ya 9 ya CPC kwamba hakuja kwa sababu hakuwa na wito na hakusikia. Na tukumbuke kama nilivyosema, Watanzania asilimia 75 tunaishi vijijini, na vijijini magazeti ni vijiji vichache sana vile ambavyo tayari imeshakuwa miji midogo kama vile Chamwino Ikulu, ndipo kutakuta kuna magazeti. Lakini vijiji vingi Tanzania hakuna magazeti. Magazeti unayakuta wilayani, unakuta magazeti Kilosa mjini, Gairo mjini, yako Morogoro mjini, yako Turiani mjini, lakini vijijini magazeti huwezi kukuta. Mtu unayemshtaki yuko kijijini au anayeshtaki yuko mjini. Kwa hiyo ni vigumu sana mwenzako kusoma gazeti. Kwa hiyo ukishindikana ya kumpatia summons moja kwa moja, ama ndugu yake kasaini, au mke wake ama mme wake ama ndugu yake wa karibu, basi kabandike sehemu anayoishi ama sehemu yake ya biashara, kalibandike pale na upige picha, na usibandike ukiwa peke yako. Ndugu mtazamaji wa ITV, ni vizuri ita viongozi mashahidi kwamba jamani, ninabandika wito wa mahakama, mimi fulani bini fulani ni court process server, nabandika wito huu, weo ama veo ama mkuu wa kitongoji au mkuu wa mtaa, mtendaji wa mtaa, ukawale wa mjini waone kwamba unabandika summons, na iwe ni ushahidi kwamba ni kweli walikubandikia summons mlangoni kwako na umekaidi kwenda mahakamani. Na baada ya utaratibu wa summons kukamilika, akija mdawa ataambiwa kama shauri lake anaruhusiwa kujibu au haruhusiwi, kwa sababu kuna mashauri ambayo utapelekewa plaint huruhusiwi kujibu kwa sababu shauri limekuja under summary procedure, kama mambo ya mikopo, mambo ya bili za TANESCO, mambo ya kesi za mikopo kwenye mabenki. Utakuta kwamba wanakwenda kwenye kanuni, kwenye amri ya 35 order 35 ya CPC kwamba ni shauri litaendeshwa upande mmoja, lakini wanakupatia summons kila kitu, lakini ukija mahakamani unaruhusiwa kuapia tu, lakini huruhusiwi kujidefend. Na kama unataka kujidefend, mahakama itakwambia utaratibu wako, kama kesi za mikopo ama bili za TANESCO au DAWASCO, watakwambia utaratibu kwenye ile summons kwamba kama unataka kujitetea, kuapia na kujitetea mahakamani, basi ni ufaili application leave to appear and defend chini ya kanuni ya CPC, na baada ya hapo wakiona kuna sababu ya msingi watakuruhusu na wewe uweze kujitetea na uweze kufaili defense kama utetezi wako kwa wakati ambao mahakama itakwenda. Lakini kama sio kesi chini ya amri ya 35 order 35, ni kwamba ndani ya siku 21 chini ya amri ya 8 lazima ujibu. Ukishajibu ndani ya siku 21, yule aliyekushtaki anaweza kaomba kupeleka kitu cha nyongeza baada ya kusoma utetezi wako, na baada ya hapo mtaingia kwenye kitu kinachoitwa kongamano la kwanza, First Pre-Trial Conference. Sasa ndugu mtazamaji wa ITV, kwenye kongamano la kwanza, First Pre-Trial Conference, ni vizuri kama wewe mdawa una wakili, ni vizuri wewe na wakili mkawa na maandalizi, kwa sababu mnakwenda kwenye kongamano ambalo mnakwenda kujadili mustakabali wa shauri lenu, kwamba mnakwenda kujadili shauri likae kwa muda gani, liende kwa liwe na mashahidi wangapi, kuna nyaraka gani tumesahau kuzifaili, kuziambatanisha kwenye kesi yetu, kuna mambo kadha wa kadha ambayo labda tunataka kuomba, kuna maombi mengine ambayo labda tutaweza tukaomba upande wa pili, labda kama wana nyaraka zetu kwamba kuna document ziko kwa mdaiwa, kwa hiyo tunaitoa notes ili yeye azilete. Kuna vitu kadha wa kadha. Kwa hiyo upite ofisini kwa mwanasheria wako, wakili wako, mweze kujiandaa na akueleweshe kongamano la kwanza tunakwenda kufanya nini, ili na wewe mdau, kwa sababu usisahau shauri bado ni la kwako. Wakili ni wakala wa kukuwakilisha kwa utaalamu wake, umemwazima kwa ujuzi wake na taaluma yake akusaidie, lakini yeye hajui kinachotendeka huko Chamwino, huko Chilonwa, hajui kinachotendeka Manzese SACCOS. Huko kwenye SACCOS ya Manzese, wewe ndo mwenyekiti, unajua mambo yote. Kwa ni vizuri pia mjipange kuwa na mwanasheria wako kabla ya kongamano la kwanza. Ndugu mtazamaji wa ITV, tutaendelea na mwendelezo wa kujadili hii mada yetu kubwa ya mamlaka ya mahakama, ambapo tumekwisha kufika kwenye kipengele cha uwasilishwaji wa shauri mahakamani na tuko kwenye kongamano la kwanza. Asante sana.
Usikose kutazama mwendelezo wa mada hii wiki ijayo.
ITV Daima, Super Brand Africa Mashariki.